Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hichi ni kivuko ambacho kinatumika kwa muda, ambapo wananchi wa eneo hili wakiwa wanasubiri kukamilika kwa ujenzi wa daraja. Daraja hili ambalo limeunganisha kata tatu ikiwemo kata ya Magila Gereza, Makuyuni pamoja na Mswaha. Pindi itakapokamilika litasaidia wananchi wa eneo hili ili waweze kupata huduma.
Jina mimi naitwa Lucas Frank Sempoli, mwenyekiti wa kijiji cha Mpirani ambacho daraja hii inajengwa hapa. Hapo mwanzo kama alivyozungumza mheshimiwa mbunge na wenzangu waliotangulia, tulikuwa na adha kubwa sana hapa. Watu wamekwenda na maji, tena sio mara moja. Kaburi nyingi tunazo hata hapa chini tumezika watu. Lakini hii yote tunachokishukuru ni hii serikali yetu ya awamu hii ya sita, mama yetu kama alivyozungumza mzee mbunge hapa kwamba aliiona hii kero yetu tulionayo, na kwa kweli tunashukuru kazi hii iliyofanyika. Tumeshirikiana na hawa wajenzi wetu wa daraja na mpaka hivi sasa kama hivi mlivyoikuta. Lakini huko nyuma huko sisi tulikuwa na matatizo makubwa kuunganisha vijiji vyetu, na barabara hii unayoiona ni barabara ambayo inakwenda mpaka Handeni.
Faida ya daraja hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, hapo mwanzo tulikuwa tunasafiri kupitia daraja dogo ambalo liko upande wa chini, lakini kwa sasa tunatarajia daraja hili likafungue uchumi wa kata tatu ikiwepo kata ya Mswaha, Magila Gereza pamoja na Makuyuni. Awali wananchi wetu walikuwa wanavuka kama unavyoona, hili daraja lilikuwa daraja hatarishi. Eneo hili lina mamba wengi. Watoto wetu tumepoteza vifo vya watoto wengi katika eneo hili pamoja na watu wazima. Mheshimiwa Mwenyekiti, daraja hili linaenda kusaidia watu kutoka kata ya Mswaha kuja kata ya Magila Gereza kuunganisha huduma ili iweze kuwa sehemu rahisi za watu kupata huduma. Eneo la Mswaha linalima mkonge pamoja na mazao ya chakula ambacho mwanzo walikuwa wanapata shida ya kuzunguka zaidi ya kilomita 15 kutoka Majengo kupitia Korogwe eneo la Mgombezi ili kuweza kuja katika eneo la Makuyuni kwenye soko la kimataifa. Lakini kwa sasa daraja hili litakapokuwa limeisha unatumia tu kilomita 4 mpaka 3 kufika katika daraja, kufika katika soko letu la Makuyuni. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupunguzia adha hii ambayo tulikuwa tunaipata sisi wananchi wa maeneo haya, ambapo hata kwenye huduma ilikuwa unambeba mtu mgongoni ili akaweze kupata huduma. Lakini daraja hili litakapokuwa limeisha litakuwa limetuboroshea huduma zote ikiwepo elimu, afya pamoja na barabara kwa ajili ya kupitisha mazao yetu.
Daraja letu lina urefu wa mita 40.6, upana wa mita 7, sehemu ya wanaotembea kwa miguu mita 1.5 kwa kila upande, ikiwa na jumla ya mita 10 upana. Daraja lina misingi ya kuchimbia chini yenye urefu wa mita 13 pande zote mbili za daraja. Muda wa mradi ni miezi 18 na miezi 12 ya kipindi cha matazamio baada ya ujenzi. Tarehe ya kukamilisha kazi ni tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, gharama ya mradi ni bilioni 3 na milioni 800 bila VAT. Thamani ya kazi iliyofanyika hadi sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni bilioni 2,774.6 sawa na asilimia 87. Mkandarasi amekwisha lipwa kiasi cha fedha shilingi bilioni 2.5 sawa na asilimia 66.3. Maendeleo ya mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, muda uliopita tangu mradi uanze kutekelezwa hadi sasa ni miezi 16.6 sawa na asilimia 92.5 ya muda wa utekelezaji. Kiwango cha maendeleo ya utekelezaji wa mradi kwa ujumla ni asilimia 94. Ujenzi wa daraja hili kwa sasa uko katika hatua za mwishoni za ujenzi. Sehemu ya juu ya daraja kwa maana ya deck slab imekwisha jengwa kama inavyoonekana kwa sasa. Kazi zilizosalia ni kukamilisha kuta za pembeni juu ya daraja kwa maana ya parapet, kukamilisha barabara unganishi approach roads, ambapo upande wa Kwasunga huku ni mita 200 Sorry, upande wa Mswaha ni mita 200 na upande wa Kwasunga ni mita 150.
Akiwa katika eneo hili ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga ambaye pia ni mneki Rajabu Abdurrahman Abdalla ndipo akasema ya kwamba mradi huu uweze kukamilika kwa ule muda ambao umewekwa.
Waombe ndani ya muda uliopangwa mradi huu umekamilika ili wananchi hawa waweze kutumia mradi huu. Lakini tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuamua kuwasaidia wananchi hawa baada ya kuelezwa kilio cha wananchi hawa kupitia Mheshimiwa mbunge. Ni kweli Mheshimiwa mbunge, sisi tulikusikia hata kabla sisi hatujawa viongozi wa nafasi hizi, lakini ulipiga kelele ukapaza sauti na serikali ikakusikia, Mheshimiwa Rais akakusikia. Ndio maana tunaambia wanakorogwe vijijini, Mzava ni mbunge ambao wa kumshikilia sana. Ni mtu anayejitambua, ni mtu anayetambua kazi anaifanya, anawapigania sana wananchi wake. Kule bungeni akienda, hatujawahi kupata bahati ya kumuona akisinzia. Muda wote amuona yuko macho na anachangia. Tena Mzava akichangia, nchi inajua kabisa leo kuna mtu aitwa Mzava kutoka Korogwe vijijini amesema maneno gani. Hongera sana ndugu yangu. Lakini ndugu zangu, unapoona mradi kama hivi, tunaposema rais ameleta fedha, ujue ni fedha nyingi sana. Wajibu wetu kumwombea rais wetu aendelee kumpa afya njema, aendelee kumpigania ili aendelee kutusaidia sisi wa Tanzania. Nyinyi wananchi wa maeneo haya, wa kata hizi, ndiyo mnafahamu hasa adha mlioipata. Mmesema wenyewe hapa kwamba hapa tuna makaburi tu jirani hapa hapa ambayo ndugu zetu waliozama katika mto huu, lakini walioliwa na mamba maeneo haya haya, lakini walizama na wakaliwa na mamba kwa sababu ya ukosefu wa daraja hili la kudumu. Lakini Mheshimiwa Rais ameamua kutuondolea adha hiyo na kero hiyo. Kwa hiyo ni mtu wa kumwombea sana Mwenyezi Mungu. Lakini na sisi tuendelee kumuunga mkono kwa kuilinda miundombinu hii. Wapo watu wachache wakorofi na akili wanazojua wao wenyewe. Anaweza akaja hapa akaamua tu yeye na wenzake na nyundo kubwa wakavunja, ili mradi wakate nondo hizi wakauze. Watu hao lazima tuwakemee na lazima tuwaambie kwamba miundombinu hii ya serikali, serikali huwa inatoa fedha nyingi sana kutusaidia sisi wananchi. Kwa hiyo wajibu wetu kuilinda na kupeana elimu wananchi wote kwamba miundombinu hii inatusaidia sisi wenyewe. Ukimwona mtu anakuja kuharibu miundombinu hii, uelewe mtu huyo anatuhujumu sisi wananchi wenzake. Tusikubali. Tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, kuiunga mkono serikali kwa kuilinda miundombinu hii. Niwaombe wananchi wenzangu, kwa haya makubwa aliyofanya Mheshimiwa Rais, tuseme sisi 2025 hatuna rais mwingine zaidi ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Uchaguzi wa mwakani 2024, uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji pamoja na vitongoji, tuseme hatuna zaidi ya viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Wenye viti wote wa vijiji kwenye mkoa wetu wa Tanga watokana na Chama cha Mapinduzi, wenye viti serikali za mitaa watokana na Chama cha Mapinduzi, wenye viti wa vitongoji watokane na Chama cha Mapinduzi. Kwa nini? Kwa sababu chama hiki kikiahidi kinatekeleza. Chama hiki kiliahidi, rais aliahidi, rais ametekeleza, ameitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kuondolea adha wananchi wa maeneo yote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini katika mkoa wetu wa Tanga ambao sisi ndio viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga. Sisi tuseme wananchi wa mkoa wa Tanga, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga kinaridhishwa sana na kazi kubwa ya kimaendeleo inayofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake yote kwa jumla, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri, Mkuu wa mkoa.
Mradi huu wenye urefu wa mita 40 ambapo umeajiri jumla ya watu 30 ambao wanaishi karibu na mradi huu. Ibrahim Kunoga, Global TV.
Bima Pub, urahisi wa maisha.